Ikaekwa lengo aondoke Mtume Maka ukatili.
Ikiwa mwezi wa mfungo sita Rabiul Awwal mwaka wa Kiislamu 1443 Hijria, ni kipindi kwa Waislamu kuzidisha ibada pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuyakumbuka mazazi yake ambayo mwezi kama huu alizaliwa kipenzi cha umma. Zinjibar TV ikiwa inapita katika mtaa wa Jang'ombe Msheleshelini, ikawaona jumuiya ya Almadrasatu Khalid bin Walid wakiwa wanafanya mazoezi ya kasaida kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam katika maulidi ya Almadrasatu Ghazal Islamic Center ambayo yanatarajiwa kufanyika hivi karibuni katika mtaa wa Magomeni Kondoa jijini Dar es Salaam. Ustadh Farhani Ali ni mtunzi na mwimbaji wa kaswaida, anaelezea jinsi watakavyokwenda Dar es Salaam kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tumejiandaa kwa sababu kitu chochote lazima ujiandae. Chochote lazima ujiandae, na maandalizi ndio yanakwenda kukupa pointi ambayo kutokana na uwezo wako jinsi ulivyojiandaa. Kwa sababu unaweza kujiandaa 80% ukafanya kitu asilimia ile ile 80. Unaweza ukajiandaa ukafanya kitu 100% basi ukaja kufanya kitu 100%. Lakini vile vile tunajiandaa, lakini tunamtanguliza na Mwenyezi Mungu mbele kwamba tunajua nini tunafanya, lakini Mwenyezi Mungu naye atusaidie, sio? Kwa sababu unaweza kujiandaa lakini na Mungu mwenyewe akiwa hataki hata kujiandaa kwa bure. Lakini Mwenyezi Mungu vile vile anakuambia kwamba jitihada wajada, au jilinde nami nikulinde. Kwa hiyo tunajilinda, afu Mwenyezi Mungu naye tunamuomba atulinde. Adhabu ya Mola ikijiri, hakuna masikini tajiri. Adhabu ya Mola ikijiri, hakuna masikini tajiri. Madrasa ambazo tuliwahi kutajiwa kama makaribishano, atatukaribisha labda Swabirina ama Swadikul Amin, ama tulisikia chuo kutoka Kiwalani. Kwa hiyo hatuna uhakika, ila maagano uhakika asilimia nyingi kidogo tunaweza tukaagana na madrasa Sharifatur Rahman kutoka Tandale. Kwa hiyo hao tunaweza tukaagana nao, ila ziara kubwa pale tuna uhakika kwamba kwa uwezo wa Allah ni wapo Swifa, wapo Ghazali wenyewe, tupo na sisi na vyuo vinginevyo, wapo Sawia. Kwa hiyo vile vyuo tushavizoea ambavyo vipo, kwa hiyo ni vyuo ambavyo vinajitahidi kazi kazi. Kwa hivyo ndio tutavokutana navyo inshallah. Hawajiandae kwa kusikiliza ladha, sio kushindana. Ladha ndo kila kitu, kwa kusikiliza hisia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tunapomtaja tunatakiwa kwamba tumuhisie vipi. Kwa hiyo Menesu ajiandae kwa kupata ladha kamili, sio kushindana. Ladha kamili, kile tulichojiandaa, maana yake tutajua nini tunaenda kufanya.
Aidha, Farhani anaelezea jinsi ya kasida zake ambazo anazitunga pamoja na kuisifu kasida ambayo anaipenda zaidi kuliko kasida nyingine.
Unajua kaswida zipo katika vifungu tofauti. Nikisema kwamba kaswida moja labda hii imenivutia nimetunga kaswida, mimi naweza kusema kaswida zote mimi nasema kwamba nimetunga na kali tu mwenyewe zinanivutia, siwezi kubagua, ila inategemea, kwa sababu kuna mambo mawili. Inategemea, kuna jambo moja la kiujumbe kama kiduniani, alafu kuna jambo moja maana ilipo katika dini. Ina maana katika dini kwa mimi kama mimi, kaswida ambayo ilionivutia zaidi na zaidi na zaidi kama hii hapa mpya hii ipo, ambayo inasema kwamba waliwaacha wake zao wakaacha majumba yao tayari, kwamba walifukuzwa lakini hawakujali, kwa wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini upande mwingine wa ujumbe tukiangalia dunia, kaswida ambayo mimi kama mimi najua hii nimeitunga, ambayo alafu inanipa hisia mpaka leo, basi usimdharau fukara, ambao mimi ndo nanipa changamoto sana, kwa sababu mimi mwenyewe najisikia kama fukara na mambo mengi kwamba yanatokea na tunayaona vile vile. Kwa hiyo usimdharau fukara, mimi ndo hisia yangu kubwa sana imenichota, na ndio maana nikaitunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi lazima ndio nitakuwa na hisia nazo. Ndio maana Qur'ani ikashushwa mwezi wa Ramadhani, ndio maana tuna hisia nazo.
Tumepewa akili timamu, tufikiri tusikufuru, tusikufuru. Akitaka kupa Mola manani, amchagui kumpa fulani. Umejaliwa kupewa, ila mimi sikupewa. Hicho kidogo alonipa Raufu, namshukuru sikufuru.
Akizungumzia jinsi ya vijana ambao amewafundisha katika tasnia ya kaswaida, Farhani amemsifia Ukhti Jamila zaidi kuliko wengine kutokana na umahiri wake wa usomaji wa kaswaida.
Wapo wengi, lakini unajua mambo haya ili swala la uchokozi ili, kwa sababu unaweza nikaja kujibu mmoja akaja kujisikia tabu, lakini hamna, siwezi kutaja. Lakini wapo ambao mtu umemfundisha na anajisikia faraja sana. Wapo sasa. Ni ngumu tu kumtaja mtu fulani, lakini wapo na anatendea haki kweli. Unajua ukimzungumzia Jamila, Ukti Jamila ukimzungumzia, yani kwanza utakuta kwamba ni mtu mwingine. Tuondoshe unafiki. Na umenichoma sana hichi kitu kwamba kuniuliza, alafu imenigusa. Kwa sababu unajua Ukti Jamila tofauti na maukti wengine, alafu kaanza mapema hichi kitu. Hata mimi Jamila nimemkuta katika tasnia, na mwenyewe anafahamu kwamba mimi nimemkuta katika tasnia. Lakini kwa nini uko kimya? Lakini kwa nini? Inawezekana kwamba kile kitu tulichokizungumza watu siku hizi taarabu nyingi wanachukua toni ambazo za kitaarabu alafu wanatia sawa. Mziki ndo ule ule tunazungumzia, lakini kuna vitu ambavyo vimetofautishwa baina hii kaswida alafu kuna na hii nyimbo. Unafahamu? Labda pointi ya kwanza naweza kusema ndo maana yupo kimya. Unafahamu? Lakini hata kama na ukimya wake, lakini unakuta kwamba kuna baadhi ya mazingira ukimpa simama basi anasimama. Kwa hiyo mimi namheshimu, tabaki kuwa namheshimu. Tuondoshe unafiki, tuondoshe unini, mtu umpele hadhi yake jinsi ile alivyo. Kwa sababu sisi ni baba yetu mmoja, tuko lazima tuzidi kuheshimiana.
Ustadh Farhani amesikitishwa na baadhi ya vyuo ambavyo havina elimu ya dini na kupelekea kufanya mambo ambayo ni kinyume na maadili ya dini ya Kiislamu, pamoja na kutoa wito kwa baadhi ya vyuo.
Kwanza nataka lazima tubadilike, sio wabadilike, tubadilike. Kwa sababu inawezekana hata mimi kesho kaja kunikuta umo umo. Kwa hiyo nataka lazima tufikirie tumetoka wapi alafu tunakwenda wapi. Kwa sababu kitu ambacho mimi ninachokihisi kwanza, watu hawana elimu ya kile kitu ambacho ni dufu kinaitwa kitu twari ambacho hawana elimu nacho. Na waliokuwa hawana elimu ni wale ambao wanaotoka maskani, yani nje tu, alafu unakuja kwamba wanajiingiza katika yale maswala. Ndio maana sasa hivi kuna makundi ambao mtu kikundi tu kikundi chake cha nje. Tunaona kwa nje inatakuwa lazima elimu. Tofauti kwamba na sisi madrasa viongozi wakishaona hapa mbona panaenda vibaya, hivi hatutaki, tunataka muende hivi. Sasa kule hakuna mwongozo. Kwa kinachotakiwa kwamba hatusemi maskani tunakalifisha, inachotakiwa hata kama maskani, lakini uwepo mwongozo wale ambao wanaoongoza kwamba jamani, hapa tusivuke mpaka, kuna 1 2 3 tufanye hivi. Kwa hiyo wito wangu kubwa kwamba tuwe tuna elimu ya kile kitu. Usifanye kitu ambacho kama huna elimu nacho. Na kwa lazima tuwe na elimu ya kile kitu ndipo tukifanye, na tukizidi kukisoma tusikiachie tu. Kwa huo ndio wito wangu kwamba watu kwanza lazima tujifunze elimu ya kile kitu, nini tunafanya. Maana yake lazima utunge kitu vile vile uwalenge ni nani, ni serikali, kwamba vipi atatusaidia. Isiwe tunasoma kaswida kama tunaimba tu kama kawaida.
Naye Ukhti Jamila Omar ambaye kwa sasa yupo na Ustadhi Farhani anaelezea kwa nini yupo na Ustadhi Farhani pamoja na kuwazungumzia waimbaji wa nyimbo kasida na kuelezea safari yao ya kuelekea jijini Dar es Salaam.
Hapana baba, hapana baba, unanilazimisha. Mimi bado sijakuwa, masomo naendelea. Nipo na Farhani kwa sababu yani nikiongelea kwenye tasnia ya uimbaji, kila mtu ana kile kinachomvutia. Sasa kiupande wangu naongelea kwamba napenda uimbaji wa Farhani, ndio maana nipo naye. Kwa uono wangu na washauri tu kwamba pia ukiangalia kwa sasa hivi Hizo kasida pia zinaitwa nyimbo. Kwa hiyo ushauri wangu tu kwamba kama wapo huko, yani kwa dini, yani kwa imani yangu wao wapo kushoto. Kwa hiyo basi waamue kuja kulia ili tasnia ya kasida iendelee. Tupo kwenye mazoezi, naamini inshallah basi kila kitu kitaenda vizuri na tutaenda kufanya vizuri. Tukishafika huko basi watazipata na watazisikia.
Mtume kaomba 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 kwake yeye Muumba, asilimu mari.
Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.